Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kama mlivyoona, nimeanzisha vipindi ambavyo kwamba nitakuwa nawaletea mapishi kutoka sehemu tofauti za Afrika, na kwenye video hii nitakuwa nawaonyesha jinsi ya kupika uji wa ngano. Uji huu ni maarufu sana katika jamii ya Waswahili na ni maarufu sana katika pwani ya Kenya na pia Tanzania. Kwa hiyo endelea kutizama video ili uweze kuyafahamu mapishi haya. Hapo niko na ngano, hizo ni ngano ni kama robo kilo hivi. Kwa hiyo nitazichemsha lakini sitozitumia zote. Utaweka maji na kama unatumia pressure cooker basi uwe makini zisifurujike. Zikishalia kama mara tatu hivi basi zitakuwa ziko tayari. Kisha nitaendelea kukuna nazi, na kwenye jamii ya Waswahili wanakuwa wanatumia mbuzi kukuna nazi. Mbuzi ni kifaa hicho ambacho kwamba mnakiona hapo cha kukunia nazi. Kwa hiyo nitakuna nazi mpaka nimalize nazi zote kama hivyo mnavyoona. Na baada ya kukuna nazi hivyo vifuvu pia vinakuwa vina matumizi mengine. Kama mnavyoona hiyo nazi iko tayari hapo. Kwa hiyo hivi vifuvu unaweza ukatumia kuwashia moto, vinakuwa vina moto mwingi sana, unaweza ukapikia yani. Lakini pia unaweza ukatumia kuwekea kama chakula kulia ile yani, kama maharagwe ama huu uji, mtaona mwishoni nitakavyofanya. Lakini pia hivi vifuvu vinakuwa vinatumika kama mapambo ndani ya nyumba. Yani kuna vile vinatengenezwa alafu vinakuwa vizuri, vinakuwa kama mapambo ya nyumba. Lakini pia kuna yale mashapu ambayo kwamba yanatoka kwenye vifuvu. Hapo sikuwa na mashapu mengi, vifuvu vangu havikuwa na mashapu mengi, lakini haya ambayo kwamba yanatoka kwenye hivi vifuvu zinakuwa zinatumika kuoshea vyombo. Kwa hiyo hapo nitakama nazi yangu, nitatumia kifumbu kukama nazi hii. Jamii ya Waswahili wanakuwa wanatumia kitu kama hiki kukamia nazi. Inakuwa inakama nazi vizuri sana. Kwa hiyo hapo sijatia maji hata kidogo. Kwanza nitatoa lile tui kabla ya kutia maji kabisa. Kama mnavyoona tui linatoka lingi. Kwa hiyo nitaendelea kukama mpaka nipate yani tui la kutosha kabla ya kuweka maji. Na baada ya hapo nitaliweka hili tui zito pembeni, kisha nitaweka maji niendelee kukama nazi. Yani hiki kifumbu kinakuwa kinakama nazi vizuri sana. Na baada ya kumaliza kukama nazi nitaliweka lile tui jepesi kwenye sufuria. Nitaanza kupika kwa hilo tui jepesi kwanza. Utaweka unga wa ngano na pia utaweka custard kwenye tui kidogo, kisha utaweka hapo, bado sijawasha moto. Kwa hiyo kisha utaweka iliki, utaweka na sukari kabisa. Na baada ya kuweka kila kitu utaweka pia zile dengu ambazo kwamba ulizichemsha na kuiva vizuri. Na sikuziweka zote, zile ni nyingi sana. Nimeweka, unaweza ukaweka kama mwiko mmoja hivi. Kisha utakoroga mpaka iwe nzito nzito. Na baada ya hapo utakuja uweke tui zito. Hili tui lilikuwa frijini ndio maana liko hivi. Hili tui ni zito sana kama mnavyoliona. Kwa hiyo utaweka hapa mwishoni na ukoroge vizuri. Na utaacha itokote tena kwa kama dakika 2 hivi, na baada ya hapo uji uko tayari kama mnavyouona. Na huu uji ni mtamu sana, kama hujaujaribu basi unaweza ukaujaribu. Yani ni uji ambao kwamba ni mtamu sana. Pia unaweza ukasema kwenye comment section ungependelea nchi gani tuifanyie video, yani chakula chake cha nchi hiyo ama jamii hiyo tukifanyie video pia. Asanteni sana kwa kuangalia video hii na kwaherini.